Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Jamii TV na Jamii Radio. Leo katika kipindi cha Jamii Kazini tuko na mwenzetu Mzalendo RTZ anayefanya kazi ya uchoraji. Karibu mwenzangu.
Naam, shukrani sana. Kwa majina ya kikazi najulikana kama Mzalendo Artist na mimi ni mchoraji katika kaunti hii ya Turkana, Lodwar Town. Kazi yangu haswa sana inadili na mambo na marangi. Wengi wananiita Marangi. Kwa hivyo kazi yangu nafanya zaidi kujihusisha na mambo ya marangi. Kuchora, ukihitaji kuchorewa labda kama ni duka lako, ukitaka t-shirt printing, ukitaka glass fitting, house painting.
Mzalendo, kwa faida tu ya mpenzi mtazamaji wa Jamii TV hapa studioni zetu, je, hii kazi yako inakupa namna gani kipato chako cha kila siku?
Hii kipato changu mara nyingi Waswahili husema mgaga na upwa hali wali mkavu, na hapa nilivyo tayari niko kazini na niko ofisini kwangu. Kwa hivyo hii kazi mtu anapokuja kuniletea hiki kiti aina hivi, hiki kiti kinaitwa kwa lugha ya Kiturukana kinaitwa kicholong. Ni kiti cha wazee wa Kiturukana wanakitumia katika sherehe zao na hata nyumbani kwake, hata kwako akija hahitaji umpe kiti ama sofa, anajikalisha mwenyewe kwa hii kiti chake. So akishaniletea, kazi yangu ni hivi tu kumpakia rangi ile mapambo, ile rangi ambayo anaitaka namwekea. Iwapo atahitaji rangi ya aina hii ama la, atapenda ya Kenya, atapenda muundo kama huu, bendera yetu ya nchi yetu tukufu ya Kenya tunamwekea. Kuna baadhi ya wengine ambao wanaleta wanahitaji bendera kama ya Rastafarians ya Jamaica, wengine wanapenda bendera ya Uganda. Utaitisha chakula kutegemea na ladha yako. Kwa hivyo kila mtu anapokuja ama kila mteja wangu anapokuja ana ladha ya rangi ambayo anaitaka nimwekee kwenye kiti chake. So inategemea na mtu anapokuja na ni rangi gani anahitaji, namwekee rangi na tunaelewana katika malipo yake.
Pengine tu Mzalendo uweze kutueleza kidogo tu kwa wapenzi watazamaji sasa hivi wa Jamii TV huku nilioko studioni. Je, kwa wale wanaosema lazima tusome ili tuje tukaajiri, una lipi la kuambia?
Wengi wanasema lazima usomee kazi ufanye nini. Mi kusema ukweli, hii kazi nilifunzwa na mzungu wangu ambaye ni sponsor kutoka New Jersey USA, anaitwa Keith. Keith nikisoma Mathare Outreach Community Nairobi, aliweza kunifunza jinsi ya kuweza kuhandle mambo na marangi na kuchorachora uchoraji. Kwa hivyo siwezi sema kwamba nilienda shule ama nilienda kosi, ila ni akili ile ya kuzaliwa na kuonyeshwa tu kidogo tu na yule sponsor wangu nikiwa bado pale shule ya msingi, aliyekuwa ananifunza jinsi ya kutumia mambo na marangi na uchoraji.
Mzalendo, kuna wale wanaoulizia, je, kazi yako unayoifanya ina madhara au ina hasara zozote zile?
Kosi madhara wala hasara. Kwa mfano hii kazi yetu, madhara yake makuu kwanza, ninavyoipaka hivi rangi, unaona naipaka karibu na mdomo wangu na mapua, ambayo naitumia kama kupumua na kuzungumza vile ninavyozungumza kwa saizi. So utapata wengi wanatuambia, wataalamu wanatuambia kwamba unavyoipumua ikienda kwa mapavu, inafunga mapavu. Kwa hivyo kujinusuru na hivi, tunaambiwa ukishamaliza hii kazi, mwendo wa siku ama mwisho wa siku unafaa kutumia maziwa fresh yale. So tunakunywa maziwa ili kuweza kuosha zile respiratory tracts zetu ili isiweze kuzuia mapafu kuweza kupumua ndani na nje, kupanuka na kufunga. Na hasara pia ikosi. Kama juzi hivi Turkana ama Lodwar kumenyesha mvua na ikaweza kusababisha hata hatukuweza kufanya kazi, kumaanisha siku hiyo nilirekodi faida sufuri ambayo sikufanya kazi yoyote. Lakini tunapenda mvua inavyosonga kando, jua likiwaka hivi, inakuwa ni wakati wetu mzuri kufanya kazi yetu ya rangi. Manake mvua inavyonyesha na upepo kuwa hivi na jua likizuiliwa na mawingu, hakuna kazi unaifanya. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba huu ndio wakati tunarekodi hasara katika kazi yetu hii ya uchoraji.
Je, kufikia sasa ni shughuli ya watu wangapi uliowaajiri au hii shughuli unaipiga tu peke yako, Mzalendo?
Shukran, nina vijana wasiozidi wanne, ni watatu. Mmoja kwa jina anaenda Gero, jina la kazi anaitwa Gero. Ni kijana wangu tunayefanya naye kazi mara nyingi, na ninampenda sababu ya hesabu mbili tatu. Kuna kitu najifunza kutoka kwake, kuna kitu najifunza kutoka kwangu, licha kwamba ni mdogo wangu. So ndio kijana wa kwanza. Wa pili anaitwa Sala. Sala ni kijana chipukizi pia, bado mwanafunzi. Ingawaje huwa anasoma sometimes, anaenda shule pale Uganda, anasoma mambo na architectural engineering, but akija hivi akishafunga shule huwa tunafanya na yeye kazi hii. Kijana wa pili anaitwa Haldo. Haldo ni kijana wangu pia mzuri, tunafanya naye kazi licha kwamba saizi yuko nje, shughuli ya kikazi sehemu za Kakuma. Kwa hivyo ni vijana wangu watatu nashughulika nao na huwa ndio nafanya nao kazi muda mwingi.
Pengine Mzalendo, siri ni gani katika kazi ili kazi iweze kukuheshimu na iweze kukulipa? Hebu tupe taswira.
Baadhi tu ya kazi kama kazi yako ile ama kazi ya mtu yeyote yule pale anayenitazama kwa sasa hivi, ni kazi kawaida, sababu inaniletea dakika 0 ama dakika 90 jioni pale.
Inaniwekea sahani mezani mbele yangu, so ninajua kwamba ni kazi sawa na kazi ya watu wengine tu. Sina lengo lingine ila tu ni kunisaidia kusukuma maisha kama vile wewe unafanya kazi yako ile pale nje.
Kuna baadhi ya vijana wanaosema sasa hivi ajira imekuwa ngumu zaidi, kazi imekosekana kabisa kabisa. Je, una lipi la kuweza kueleza sasa hivi?
Kupenda kwake huko ni kupenda kwake mwenyewe, sababu Waswahili husema ama Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Nitarejelea mara ya pili tu. So inabidi mtu ajitume kivyake, sababu usitarajie, kuna wengi pale wamesoma ila hawana kazi, na kazi zipo za jua kali, si lazima uajiriwe kwenye ofisi kuu. Kizungu anasema white collar jobs. Hatuna white collar jobs kwa wakati huu. Ni kujituma, fanya bodaboda, uza mboga, uza miwa, nunua miwa sokoni, katakata iko kwenye ndoo, uza, pata kipato chako. Mwendo wa siku au mwisho wa siku una kitu ambacho watoto watakuwa wanakula pale nyumbani. Usitarajie kuajiriwa na serikali ama na mtu yoyote ule, jiajiri mwenyewe.
Pengine tu kwa yule ambaye ameuliza swali, je, wewe nani aliyekufunza kazi hii?
Ndugu yangu, hii kazi nilijituma kutoka mwenyewe, sababu hii si kazi ambayo nasema kwamba mtu anipea backup ama nini. Ni kutoka jua kali, ile bidii niliyokuwa nayo kufanya kazi zangu za kupaka manyumba na nini, nikapata faida kidogo, nikasema wacha nijifungulie kazi yangu ambayo unaiona vile ilivyo mbele yangu. Ni pesa niliyofanya mahali kupaka nyumba rangi, nikasema wacha nijinunulie bidhaa kidogo na ya kufanya kazi kama unavyoona rangi mbele yangu, ikanisustain kufika kiwango hiki. Na sianzi saa hizi, na miaka zaidi karibu 8 nikifanya kazi ya aina hii.
Pengine tu Mzalendo, kwa niaba ya wale wateja wako ambao wanaopatikana katika kaunti ya Turkana, pengine unakotoka huko, alafu pengine kuna wale wanaotoka katika kaunti hizi nyingine. Je, unawaambia namna gani ama wanaweza kukupata namna gani kupitia mauzo yako pale katika mitandao?
Wangu, wale ambao hawajaweza kunifikia licha ya kwamba wananitazama katika runinga popote walipo pale, ningewaambia kwamba nawakaribisha. Jambo la kwanza, nawakaribisha zaidi. Mimi napatikana kaunti ya Turkana, Lodwar Town, Mikeka Grounds, opposite na Youngster Guest House. Utanipata pale. Jina la mtamboni pale ama la mtandaoni watanipata kwa Facebook kama Mzalendo RTZ au Mzalendo Artist. Na YouTube ni Mzalendo Artist 2. WhatsApp nambari ni 0725635009 au kwa lugha ya King'eng'a ni 0725635009.
Pengine kuna wale wanaosema kazi ni moja tu, hii ndio niliyosomea. Je, we unafanya kazi gani kando na hii kazi unayoifanya?
Mimi nina kazi nyingi, labda naweza sema naweza nikafanya, lakini niliona kwamba nilionelea ni vema nishike kazi moja. Licha ya kufanya hizi kazi, pia mimi ni dereva. Ni ile nimeona kwamba labda sijapata nafasi ya kupata gari ya kufanya kazi ya udereva, mimi naamua tu nifanye kazi yangu ya jua kali, kujiajiri mwenyewe. Maanake ukiangalia sana katika hii kaunti yetu hivi, kitambo upate kazi kusema udereva, kuna madereva ni wengi, watu wamesoma kwa saizi na hawapati hiyo nafasi. Je, utafanyaje ili kuona kwamba familia yako inanawiri? Itakuwa ni ngumu, sababu ukisubiria kazi moja itakufanya ukuwe jambazi, ukuwe mwizi, kuweza kuwa mhalifu hapa na pale, na utakutana mkono wa sheria. Kwa hivyo imenifanya mimi nikasema kuliko nisubiri na ningoje kazi kama zile, nijitume mwenyewe kwa nafasi yangu, kujiajiri mwenyewe.
Kama ulivyosikiza kutoka kwa mwenzangu Mzalendo RTZ, kiti hiki cha Ekicholong, kiti ambacho kinachoenziwa zaidi, kinabeba utamaduni wetu kama Waturkana. Kwa hivyo Tobong'u Lore inabisha bisha hodi, wewe mwambie Mzalendo, mambo vipi? Je, nitavipata namna gani? Amekupa nambari, endelea kuwasiliana naye ili uweze kupokea chako. Nimekuwa wako Silas Rubani, bye bye.